Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Ukiachilia mbali na videos ambazo nimetoka kukuletea, aliweza kuziposti siku ya jana, videos mbalimbali ambazo zinamuonyesha bwana Zuchu akiwa kule South Africa kwenye ile hoteli ambayo waliweza kufikia yeye pamoja na Diamond Platnumz, kina Noeli pia. Kuna kiujumbe hapa ambacho kaweza kukiandika, naona hapa pia comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Jamani, ni story fulani tu cha kuchekesha, msije mkaanza kulalamika kwa sababu kuna watu ambao ni wananongwa kweli kweli. Wana unatumalizia bando. Nimeshasema jamani, ni funny story. It's a funny story. Kwa hiyo maana yake kama unapenda kusikiliza story zile kuntu kuntu, basi hii nadhani haitakufaa. Kwa wale ambao jamani wanapenda kusikia vitu vya Zuchu mbalimbali vyovyote, basi hii inakufaa pia. Kuna kiujumbe hapa ambacho aliweza kukiandika, unaambiwa Zuchu, ukiachilia mbali kuwa na kipaji kizito cha kuimba. Ukiachilia mbali kuwa na kipaji kizito cha kuimba, tunaona anavyoimba makwikwi yanaenda viral. Anavyoimba mahani yanakuwa viral. Anavyoimba masijui manini machapati anakuwa viral. Zuchu naambiwa bwana ana kipaji kingine ambacho ni cha ajabu sana. Ana kipaji kingine ambacho ni cha ajabu sana. Unajua kila mmoja waga na kipaji chake. Kuna jamaa kule Arusha kwenye Wasafi Festival, ye bwana aliweza kusema kwamba ana kipaji cha ajabu ambacho Tanzania nzima hayumo mtu kama yeye. Anasema kwamba yeye ana kipaji cha kuzunguka kama kimbunga. Yaani anazunguka kama sijui nini, yani kama tairi bovu. Anazunguka kweli kweli zaidi ya feni. Unaona bwana, wakamwambia hebu tuoneshe hicho kipaji. Akazunguka, yani wale wakasema watu kwamba kweli huyu jamaa ana kipaji cha pekee. Sasa hiki kipaji kina kuingizia pesa kwa namna gani? Unajua kuna vipaji vingine ambavyo hata ukiwa nacho kukuingizia pesa kinakuingizia kwa namna gani? Kwa sababu haiwezekani kipaji chako ikawa ni kuzunguka kama kimbunga alafu kila siku huwa unakuwa ni kuzunguka tu, ni kuzunguka, then watu wanafanyaje sasa ukishazunguka? Unaona bwana. So yeah, Zuchu pia ana kipaji chake kingine cha ajabu ambacho anacho zaidi ya kuimba, ambako kuna shabiki hapa bwana alimwambia kwamba who are you? You know me, yani bora nikufinye na mkono. Oh no, kuna shabiki hapa, hilo ni jibu la Zuchu. Kuna shabiki hapa anaitwa Jay alimwambia kwamba nakumbuka kipaji chako kingine kando ya kuimba ni kumfinya mtu kwa kutumia mguu, sijui bado unacho? Akacheka. So huyu Jay anamfahamu Zuchu, anasema kwamba nakumbuka kipaji chako kingine zaidi ya kuimba ni kumfinya mtu kwa kutumia mguu. Kwamba unafinya mtu kwa kutumia mguu. Sasa sijui mguu huo ni vidole vile au miguu akikubana au sijui vipi, lakini anakufinya kwa kutumia miguu. Anasema huyu Jay anamuuliza Zuchu kwamba sijui bado unacho. Sasa Zuchu akaja akamjibu akamwambia kwamba who are you? You know me, kwamba who are you? You know me. Yani bora nikufinye na mkono na mguu. He? Anasema utakufa. Akasema who are you? Akamuuliza tena. Zuchu anashangaa anamwambia wewe ni nani? Mbona kama unanijua? Mbona kama unanijua vizuri? Anasema who are you? Yani bora mimi nikufinye kwa mguu, kwa mkono, kwa sababu kwa mguu unaweza ukafa. Sasa watu hapa wakaja akasema kwamba kufinya huko hakukusaidii, kwamba kufinya huko hakukusaidii kumfanya bwana asikupiga matukio. Anasema kwamba ila usivunjike moyo mwaya, try again later. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba eti kufinya mtu kwa miguu ambako Zuchu kipaji hicho anacho hakuwezi kumfanya Diamond Platnumz asimpige matukio Zuchu. Asimpige matukio Zuchu, lakini sio mbaya, wacha endelee kujaribu. Yeye akaja akasema kwamba try try. Yeye akaja akasema kwamba hapa kwenye try again later mbavu zangu zimeuma. Yeye akaja akasema kwamba wacha mfinyie finyie, kwa sababu kwamba ex wake wa shule anatoa siri. So hapa anasema kwamba huyo ni ex wake wa shuleni anatoa siri, so hata Zuchu mwenyewe hamfahamu.
Lakini ni mtu ambaye anamjua fika. Anasema bwana, nakumbuka kipaji chako kingine ni kufinya mtu kwa mguu. So Zuchu akamuuliza who are you? You know me? Kwamba bwana najua kama wewe ni nani? Mbona kama unanijua? Yakaja akasema hamjamuelewa jamani, ana kipaji cha kufinya kutumia vidole vya miguu, sio kufinya kwa ndani. Yakaja akasema chochea chochea jamani moto. Yakaja akasema pia kwamba kipindi hiki Zuchu ndo anakazana kweli kweli na malimbwata kumroga Tanasha Donna Oketch wa watu waondoke maskini. Akasema akamwacha shoga. Anasemaje huyo? Anasema kipindi hiki ndio anakazana kweli, Zuchu ndo anakazana kweli kweli na malimbwata kumroga Tanasha Donna Oketch wa watu waondoke maskini. Akasema akamwacha shoga Esma Platnumz, nao wakampokea mganga Zuchu. Anasema sasa hivi kamroga Tanasha, anapeleka mtoto huko huko, anakuwa na Zuu. Jamani, rogeni wanaume wenye pesa, waache wanawake zao, ukiwa hata kama mti wakupende hivyo hivyo. Alichokiandika huyu, kama umemuelewa basi hongera yako, mimi maana sijamuelewa. Huyu hapa naona huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba Zuchu anasema ana kipaji jamani cha kufinya mtu kwa miguu. Akaja akasema kumbe dada anatumiaga miguu kumfinya mtu. Huyu akaja akasema lazima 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 afe, miguu yenyewe kama mizizi ya dawa. Anasema kwamba kwa nini mtu asisikie maumivu. Huyu akaja akasema nimecheka kwa sauti jamani. Huyu akaja akasema kwamba na mguu pia unamfinyia kwa ndani au kwa nje. Huyu akaja akasema halo, hadi mimi yani sina kwamba yani mimi sina kucha mikononi, so siwezi kufinya. Jamani, usiombe ni kufinyia na vidole vya miguu, utalia mbaya mbovu. Huyu akaja akasema kwamba na pale kwenye uwazi wa miguu pale, au pale kwenye uwazi wa miguu pale. Huyu akaja akasema kwamba tayari nisha kuwekea mkeka wa leo. Okay. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba basi kakomaa. Kama anaweza kufinya mtu kwa miguu kakomaa. Akaja akasema mimi nimekaribia kuanza kuogopa, ila nioneshe kwanza wawili wa mfano kwamba mimi nimekaribia kuogopa, ila nioneshe kwanza wawili wa mfano ambao ulishafinya na hiyo miguu yako kama Mange Kimambi na hawakupona.